Baada ya kufika injini hapo ikawa yenyewe imepita. Sasa
Maana hicho holi imetokea au imepita hapa.
Mtihani ulianzia hapa.
Ingekuwa inatoka huku kwenda huku ungepata nini?
Kuna shimo hapo, kuna kama nani pametitia. Reli ilikuwa iko juu na mawe yako juu.
Wakatokea
Mimi naitwa Luna Peter kutoka manispaa ya Tabora, kitongoji cha Igange hapa. Lakini badala mimi nilikuwa fundi najenga pale ambaye panaitwa Igange. Tukaona treni imepita. Muda kidogo tukaona vumbi imetimka kubwa sana. Tukasema hii treni imezima ghafla, kuna nini? Tukasogea sehemu husika. Tumefika hapa tukakuta mabehewa fulani yamelala ambaye na reli ilikuwa imekatika kipande kama cha futi 1.5. Ndo chanzo cha tukio. Tumefika pale, bahati nzuri na maaskari walikuwa wamefika, tukawekwa pembeni, wakaanza usalama kuangalia ili kuangalia watu gani waliopata ajali.
Ngoja kwanza.
Mimi nilisikia yule mbaba alikuwepo anasema yule aliyokuwepo huko.
Wewe ulikuwa haupo. Usizungumze kitu usichokijua.
Akasemaje?
Yeye alisema tu alikuwa humu, wakawa wamesimama pale mlangoni. Walivyokuwa wamesimama mlangoni wakakaa, wakawa na mmoja akaangalia mlangoni akaiona treni inadondoka. Ndio kumwambia mwenzio akahama, wakaenda akang'ang'ania vyuma vya huku ndio akasalimika akatoka salama.
Kwa sababu nini yule ameongoza mlango si mkubwa. Kwa maana wote walikuwa humu. Wako kwenye viti.
Waliruka.
Sasa kama kuruka mimi.
Unaona hapa ilipobondeka, unaona?
Wewe angalia breki.
Umeona sasa?